Na pekee nichukue fursa hii kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniruhusu kuja hapa kwenye kikao hiki kumwakilisha kwenye mkutano huu wa 18 wa wahandisi. Ninamshukuru pia kwa kuniwezesha kuja kuzungumza na jumuiya ya wahandisi na washiriki wote katika maadhimisho haya ya siku ya wahandisi wa Tanzania, hii ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuzungumza na jumuiya hii ya wataalamu kama wahandisi Tanzania. Ndugu mwenyekiti na wageni waalikwa, nichukue fursa hii pia kuipongeza Bodi ya Usajili wa Wahandisi na management nzima pamoja na sekretarieti yote kwa kuandaa mkutano huu mkubwa na muhimu sana wa sekta ya uhandisi nchini. Nikiangalia hapa ukumbi ulivyofurika, naambia ni wahandisi zaidi ya 4,000 mko hapa ambao mnafuatilia moja kwa moja na wengine wapo katika mtandao wanaozidi 800. Hongereni sana kwa kuandaa mkutano huu mkubwa na muhimu hivi. Nimeambiwa kwamba mkutano huu ni wa siku mbili na unahudhuriwa na hao wahandisi zaidi ya 4,000 wa fani mbalimbali za uhandisi kutoka hapa nchini na nje ya nchi. Lakini vile vile hawa wanaofuatilia katika mtandao ni nchi mbalimbali. Nimeambiwa kuna Afrika Kusini, Uganda, Kenya, Kongo na kadhalika. Hongereni sana. Aidha, nawashukuru kwa utangulizi uliotolewa na Katibu Mkuu kuhusiana na madhumuni ya siku hii ya leo, ikiwemo mada ya mkutano huu ambayo ni athari za mapinduzi ya nne ya viwanda kwenye miundombinu ya viwanda kwa uendelevu wa uchumi wa kati, yaani the impact of fourth industrial revolution on infrastructure and industrial sustainability of the middle income economy. Hii ni mada muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Nimeambiwa pia kwamba mwaka jana mlijadili pamoja na masuala mengine jinsi mapinduzi ya nne ya viwanda yalivyo fursa katika kufikia malengo maendelevu ya dunia katika nchi yetu. Vile vile katika kuendeleza mjadala mlioanzisha mwaka jana ni jambo zuri na la busara, kwani mapinduzi ya nne ya viwanda yatatuwezesha kupanda na kufikia uchumi huu zaidi kama mipango yetu inavyoendelea. Kwa hiyo napenda kuwapongeza tena kwa kuchagua kujadili mada hii muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Maendeleo ya sekta ya viwanda ni maendeleo ya uchumi wa taifa, na jukumu muhimu la serikali ni kuweka mfumo stahiki ili uchumi wetu utakaotegemea viwanda uweze kuwa endelevu. Ndugu wahandisi, mabibi na mabwana, nchi yetu kutangazwa na Benki ya Dunia kuingia kwenye orodha ya nchi za uchumi wa kati ni jambo ambalo sote hatuna budi kulilinda na kuliboresha. Kwa sababu hiyo, serikali imeandaa mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka 5 ili kulinda mafanikio haya. Kupitia mpango huu, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya maendeleo, hususan ile ya kimkakati inayolenga kuboresha huduma pamoja na maisha ya wananchi, lakini pia kuongeza ajira na kuhakikisha kuwa inakuwa na viwango vinavyoendana na thamani ya fedha za walipa kodi. Ili kutekeleza hayo ambayo Katibu Mkuu ameyagusia na mengineyo, serikali kwa mwaka wa 2021 2022 imetenga kiasi cha trilioni zaidi ya 13.3 ambazo ni asilimia 37 ya bajeti ya taifa kwa ajili ya kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo nchini. Miradi hiyo mnaifahamu, lakini naomba niwakumbushe. Kwanza, kuna ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa maarufu kama Standard Gauge Railway, ambao ujenzi wake kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 imefikia asilimia 90.34, na kipande cha Morogoro hadi Makutupora kilomita 422 umefikia asilimia 57.6, na tayari serikali imesaini mkataba wa ujenzi wa kipande cha 5 Mwanza Isaka kilomita 341 na jumla ya hiyo miradi ni matrilioni ya shilingi ambayo inahusisha nyie wahandisi.
Pili, kuna mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere katika mto Rufiji utakaozalisha megawati 2115 na ambao utekelezaji wa mradi huo umefikia zaidi ya asilimia 45 na umezalisha ajira zaidi ya 7,000. Lakini tatu, kuna mradi wa usambazaji umeme vijijini ambao jumla ya vijiji zaidi ya 10,000 kati ya vijiji 12,317 au sawa na asilimia 83.3 vimeunganishwa na umeme kupitia miradi ya usambazaji umeme vijijini na makao makuu ya wilaya, yaani REA mzunguko wa tatu, ili kila kijiji kiweze kuwa na umeme, na serikali imeagiza taasisi kusambaza umeme huo vijijini na katika miji yote kwa bei isiyozidi shilingi 27,000. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwenu nyinyi wahandisi. Lakini nne, tumeona serikali ikiendelea kulisaidia kulihuisha shirika letu la ndege la ATCL ili liweze kujiendesha kwa ufanisi, na nimefarijika kuona kwamba katika wale waliopewa zawadi mmojawapo wa wanafunzi bora alikuwa yule mhandisi wa kike ambaye yuko katika fundi ya matengenezo ya ndege. Hongera sana. Lakini vile vile kuna ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani Tanga, ambayo nayo ni fursa kwenu, na kuna ujenzi wa madaraja ya juu jijini Dar es Salaam pale Kamata na kwingineko. Lakini kuna ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka Mbagala awamu ya pili na awamu zingine zinafuata. Pia kuna ujenzi wa madaraja makubwa ikiwemo daraja la Magufuli la Kigongo Busisi pale Mwanza, daraja la Tanzanite pale Dar es Salaam na miradi mingine mikubwa ya madaraja. Lakini vile vile tuna ujenzi wa meli mpya 4 ambazo ni katika ziwa Victoria na ziwa Tanganyika. Na vile vile kuna miradi ya barabara hapa Dodoma, miradi ya mzunguko ya Dodoma, na vile vile tunatarajia kuwa na miradi unganishi itakayoweza kuiunganisha miradi hiyo. Miradi yote hii imetolewa na Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan ili kuweza kuendeleza nchi hii, lakini vile vile kutoa fursa kwenu wahandisi, kwenu vijana, ili muweze kupata ajira na kuendeleza nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa vile vile kuwakumbusha vipaumbele vingine vya serikali ambavyo kwanza ni kuendelea na kuboresha sera za uchumi na fedha, lakini pili kuimarisha mifuko ya bima ya afya ili kila mmoja kuwa na uhakika wa kupata matibabu, lakini tatu ni kuweka mazingira mazuri yatakayowavutia wawekezaji kwa kuondoa urasimu. Nne, serikali kuboresha sekta mbalimbali ikiwemo kilimo kwa kujenga miundombinu imara ya kilimo pamoja na kutafuta masoko. Tano ni kuweka mkazo kwenye madini. Serikali ya awamu ya sita inakusudia kuendelea kusimamia sheria yetu ya madini ya mwaka 2017 na kuendelea kuziba mianya ya utoroshaji madini, pia kuendelea kuangalia kwa umakini mkubwa na kuondoa vikwazo vya uwekezaji katika sekta hii ili kuvutia na kurasimisha mijadala ya serikali kuingia ubia na wachimbaji wakubwa duniani. Hii yote inafanywa ili kuwaongezea fursa nyie wahandisi, vijana na wengineo kupata ajira zaidi. Lakini sita ni kuweka mkazo kwenye sekta ya viwanda na industrial parks, na saba ni kupanua bandari zetu za Tanga, Dar es Salaam na Mtwara na kujenga bandari mpya kwenye mwambao wa bahari ya Hindi ili tuweze kushindana na kuweza kupata kusafirisha mazao yetu ya viwanda. Lakini nane, tuna kipaumbele cha ujenzi wa miundombinu ya umeme na maji ambayo tunaishuhudia ikiendelea. Tisa ni kuendeleza miradi ya gesi asilia ambayo nayo pia itatoa fursa nyingi kwenu. Lakini 10 ni kujitahidi kupambana na janga la Uviko 19 ili tuweze kuwa salama na kuweza kutenda kazi zote hizi kwa ufanisi. Ndugu wahandisi, ili kuhakikisha ushiriki wa Tanzania wengi zaidi na kufikia malengo yetu kwa haraka, utekelezaji wa miradi hii na mingine hauna budi pia kushirikisha sekta binafsi ikihusisha wakandarasi wa kizalendo. Serikali itahakikisha sheria za local content inazingatiwa na kama ikibidi kuboreshwa Ili kuhusisha sekta zote kufanikisha wahandisi wazawa waweze kushiriki kikamilifu hasa katika miradi mikubwa, na pale itakapohitajika ndipo tuwatumie wataalamu kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo muhimu ninalopenda kusisitiza kwenu ni kuwepo na utayari wenu na kuhakikisha kwamba mnajengea uwezo unaohitajika ili muweze kuzitumia fursa hii kikamilifu. Aidha, napenda kuwapongeza Wizara na Bodi ya Usajili kwa juhudi zenu za kuwaendeleza wahandisi wahitimu ambao kama mlivyosema mwenyekiti wa bodi, idadi yao ni kadri wa takriban 2500 kwa mwaka kupitia mpango wenu mahususi wa Structured Engineers Apprenticeship Program au SIP. Mpango huu kama alivyosema katibu mkuu ni kwamba unahitaji fedha nyingi, na serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya mafunzo haya. Ni kwa kufanya hivi ndio tutaweza kupata ushiriki wa Watanzania wengi zaidi kwenye miradi yetu hii ya kihandisi. Lakini vile vile hapa ningependa kutoa pongezi kwa serikali ya Norway kupitia ubalozi wake hapa nchini kwa kuiunga mkono serikali, kwani wamekuwa wakitoa kiasi kikubwa cha fedha tangu mwaka 2010 kwa ajili ya kuendeleza wahandisi wahitimu wanawake. Katika hotuba ambayo wote tumeisikia hapa, imetamkwa kwamba mwaka 2010 tulikuwa tuna wahandisi wanawake 96 waliosajiliwa, lakini kupitia mpango huu umeweza kusaidia kuwaendeleza hadi kufikia Machi mwaka huu zaidi ya wahandisi 600 wanawake wamesaidiwa ili waweze kusajiliwa katika mpango huu. Tunawapongeza serikali ya Norway na tunaomba na wengine wajiunge nao katika azma hii ya kuendeleza wahandisi wetu. Aidha, naishukuru Benki ya Dunia ambayo nao tangu mwaka 2018 wanatoa fedha kupitia mradi wa Dar es Salaam Urban Transport Improvement Project kwa ajili ya kuendeleza vijana hawa. Vile vile, Wizara ya Elimu inatoa kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kufanikisha mafunzo ya wahandisi. Napenda nitoe rai kwa taasisi za serikali na zile za sekta binafsi kwamba vijana hawa wanaopitia mpango huu wa SIP watumieni katika miradi yote, iwe ni ya barabara, iwe ni ya umeme, ya mawasiliano, ya maji, viwandani na kadhalika, ili wapate uzoefu, kwani ni vijana hawa ni wazuri na ni nguvu kazi ya kutosha, na hii itasaidia sana kujenga uwezo na kuleta uendelevu katika sekta zote zinazohusika na miundombinu. Ndugu mwenyekiti, changamoto hii ya kuendeleza wahandisi, nikiangalia takwimu ambazo mmetoa za wahandisi wanaopitia katika mpango huu ikilinganishwa na wahandisi ambao wanahitimu, ina maana kuna wengine ambao wanabaki bila kuratibiwa. Kwa hiyo ninatoa rai kwa sekta binafsi kwamba nayo ichukue wanafunzi zaidi katika mpango huu wa kuwafanya wahandisi wetu wawe wazoefu ili waweze kusajiliwa, na bodi ya usajili iwafuate huko huko waliko ili iweze kuwaratibu waweze kukamilisha mafunzo hayo mapema. Katika uzoefu ambao nimeulizia na kuambiwa ni kwamba hawa walio katika mradi huu wa SIP wao wanamaliza haraka mpango huu na kusajiliwa, lakini wale ambao wanakwenda bila uratibu wanachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo sekta binafsi na taasisi zote za umma na waasa muwachukue vijana hawa, na pindi wanapofika kule mfanye uratibu na bodi ya usajili wa wahandisi ili waweze kukamilisha mafunzo yao haraka na waweze kusajiliwa. Ndugu washiriki wa mkutano huu, tunafahamu ni kweli kwamba kutokana na ongezeko la vijana wanaohitimu vyuo vikuu kila mwaka, fedha zinazotolewa na wizara moja tu za ujenzi na baadhi ya wafadhili wachache hazitoshi. Hivyo wote tushirikiane katika kuijenga nguvu kazi yetu hii ambayo tutaitegemea katika uendelezaji wa miundombinu yetu katika nchi hii. Kama ilivyopendekezwa na bodi, Kuna haja ya wadau wengine kuchangia, zikiwemo wizara zote zinazotumia huduma ya wahandisi. Jambo hili inabidi lifanyiwe kazi kwa haraka, sababu nimeambiwa kila mwaka linazungumzwa, na ninawaagiza wadau wote wawasilishe mapendekezo yao katika ofisi yangu ili tuangalie uwezekano wa kulikamilisha. So kila mwaka tunaongelea jinsi ya kukuza uwezo wa wahandisi hawa, lakini inaelekea jambo hili limekuwa tumelibakiza kwenye mafaili yetu. Rai yangu kwenu wahandisi ni kwamba chapeni kazi, fanyeni kazi zenu kwa weledi na uadilifu mkubwa kama ambavyo mmeahidi katika kiapo chenu ambacho tumeshuhudia hapa mkiahidi kwa wale ambao walikuwa hawajaapa. Jitahidini kukamilisha miradi yote vizuri na kwa muda uliopangwa na kwa thamani iliyo halisi kama ambavyo mmepewa changamoto na mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu.